Haya, asante. Huyu anasema naitwa Isa kutoka Mtwara. Ukiwa unaswali huku unakumbuka kitu, hauswali kitu. Sijui ana
Ana maana ya kwamba katika sala ukaweka mawazo fulani ya kukumbuka vitu.
Na.
Ni kweli kwamba katika sala mawazo yako yote yanatakiwa yawe katika sala, na ndio itapatikana ile khushu', itapatikana itumaina katika swala. Lakini ukawa unasali na kuwaza vitu vingine, basi ndio kama wale wanasema wa idha qamu fi salati qamu khusala, watu wanaposimama kwenye sala wanasimama kivivuvivu. Hawa ni watu ambao hawa sala zao zinakuwa na alama ndogo sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, lakini ukweli ni kwamba kama unasali alafu mawazo yako yako mahala pengine, ni kana kwamba wewe unasimama simama tu sali hasa. Ndio maana hata wakati wa sala zile ambazo watu wako bize, kwa mfano sala za mchana zile ya adhuhuri hasa, imewekewa sala za kabla yake, kwamba unasali rakaa 4 kabla, ambayo ni sunnat almuakkada, kabla ya kusali sala ya faradhi.
Na. Na. Sala na.
Sala ile inakupa mazoezi, kama kuna vitu unavikumbuka huko na nini, unapata unaondoa kule mawazo yako yote. Ukimaliza ile rakaa 4 tayari mawazo yako yamekuwa kisalasala, sasa ndio unasali faradhi. Lakini haipendezi kusali ukafikiria vitu vingine.
Naam.